Kwa karibuni nisikie maana uongozi kutoka kwenu. Uongozi, maana uongozi ni nini?
Maana ya uongozi ni mtu anayekubalika na jamii inayomzunguka.
Lazima tufahamu maana ya uongozi na kiongozi. Uongozi ni mamlaka apewayo mtu aidha kwa kuchaguliwa, kwa kupigiwa kura au kwa kuteuliwa na kundi la watu kwa lengo la kufikisha yale mawazo ya watu katika sehemu husika. Na kiongozi ni mtu anayechaguliwa aidha kwa kupigiwa kura au kwa kuteuliwa. Lengo ni kufikisha yale mawazo ya watu ambao wamemteua au kundi la watu ambao wameteuliwa ili kutatua changamoto zao.
Asante sana.
Jina naitwa Sylvia Cuthbert Mwanga, ni wakili, ni mwanasheria, pia ni mwanachama wa chama cha wanasheria wanawake Tanzania TAWLA. Na leo tumekuja kufanya mafunzo kwa vijana, kina mama pamoja na kuchanganya na viongozi ambao tayari wako madarakani kwenye ngazi ya wenyeviti wa vijiji au mtaa. Tumekutana na hawa au haya makundi kwa nia ya kujaribu kuwachanganya, wapate experience, wapate challenges, ili hawa viongozi ambao ni vijana na kina mama wenye nia kuwania nafasi zijazo za uongozi 2019 2020 waweze kujua kwanza wanaenda kukutana na kitu gani. Wajifunze kwamba kwenye uongozi ugumu uko wapi na sehemu gani ambapo mtu unatakiwa uongeze akili za ziada, wapi uwe mbunifu, wapi uongeze nguvu na jinsi gani ya kushawishi wananchi. Kwa hiyo leo naamini vijana na kina mama hawa ambao tunawashawishi sasa kutokana na mradi wetu unapotupeleka waende kuwania nafasi za uongozi, watakuwa wamejifunza kitu kipya, na hicho kitu ambacho wamejifunza kitawapeleka wao mbele zaidi kujua kwamba kwenye chaguzi zijazo walenge vitu gani halisia ambavyo wananchi wanataka kuvisikia, ambavyo vitawasaidia kwenye jamii. Na tunatarajia kwamba vijana waliofika hapa, kwa sababu tumeanza na kundi la kwanza ambalo ni vijana na kina mama ambao wana nia ya kuwania nafasi za uongozi kwa ngazi ya vijiji au mtaa. Tunaamini tena na kesho Mungu akitujalia tutakutana na kundi lingine ambalo tutakuwa tunalenga ni madiwani. Sasa tunawakusanya na kuwachanganya kwa sababu vijana wengine pia wanakuwa na uoga. Wanaona kama uongozi ni utumwa. Anaona kwamba kazi zitamzidia na majukumu. Lakini hawa waliokuja ambao ni viongozi wenye uzoefu tayari wanaonyesha kwanza lazima uwe na moyo wa kujitolea ili uweze kukubalika kwenye jamii. Kwa hiyo naamini wataanza, kwa sababu jamii inaangalia kwanza mtu ambaye amechangamkia jamii yake ndio aweze kushawishika kumchagua. Kwa hiyo naamini vijana mpaka sasa hivi bado wana muda wa kujiandaa, waende kwenye jamii zao, wafanye vitu ambavyo ni vya kimaendeleo ili watapokuja kugombea wapate nafasi ya kuonekana kwamba kweli huyu ni kijana active kwenye jamii na amekuwa akitatua matatizo, atatufaa, au mama ni mama ambaye amekuwa akijituma, akisaidia jamii na atatufaa kwenye nafasi ya uongozi kutuwakilisha mawazo yetu.
Naitwa Levina Ibrahim, natokea wilaya ya Monduli, kata ya Engutoto. Niko kwenye jukwaa la vijana ambalo tuko chini ya TAWLA, na pia mimi nawania uongozi mwaka 2019 2020, na nafasi niliyoichukua ni kuwa mjumbe kamati ya serikali ya kijiji, na nimeipenda hiyo kwa sababu pale ndipo nakwenda kutetea haki za wananchi wanaonizunguka, kwa sababu ni za kijiji na ni za mitaa. Kwa pale wananchi ninaokaa nao huko nje, hasa vijana, ndio maana mimi nikaamua kuchukua nafasi ili niwatetee vijana wenzangu, kwa sababu miaka yote naona ni wamama tu, wamama tu. Kwa hiyo mimi ile ikaniuma kwamba kule ndani wakienda ni kina mama wanatetewa, kina baba, sisi vijana hatupati hizo nafasi. Kwa hiyo ndo kwa maamuzi yangu mimi na kupitia TAWLA nikaamua niwanie nafasi hiyo, na nina uhakika nitapita.
Mafunzo haya ya leo yamekusaidia?
Na mafunzo ya leo yamenisaidia na nimeelewa nini nitakachotakiwa nifanye na ni kipi nisifanye. Kwanza kikubwa ambacho nimejifunza, nitakapoenda kuwaomba wananchi wanichague, kwa sababu ile nachaguliwa na wananchi, nitakuwa mkweli, sintawaficha, sintaahidi vitu ambavyo sintaweza kuvihimili. Vile ninavyoweza, ambavyo najua kwa uwezo nilionao nitaweza kuvifanya, ndivyo nitakavyoahidi na nitatekeleza kwa muda husika na kutatua matatizo yao kwa muda husika.
Tumeona TAWLA wamewaweka pamoja na viongozi ambao wako madarakani katika mafunzo haya. Umejifunza nini kutoka kwao na huo mchanganyo pia unauelezeaje?
Yaani huu mchanganyo nimeupenda kwanza kwa sababu nimegundua madhaifu ya viongozi wetu waliokuwepo. Kwanza walikuwa wana fake promise, yani ahadi za uongo, na ahadi zao hawajatekeleza. Kama wametekeleza ni mbili tatu. Na pili, hawa viongozi walioko madarakani yani hawataki vijana wapate nafasi za uongozi, wanataka wao tu ndo wapate. Kwa hiyo hapo na sisi tumeamua, kwa sababu TAWLA wametufungulia njia, tumejua tulikuwa wapi na tunatakiwa tuwe wapi, na tumejua namna ya kupata haki zetu, na ndio maana tumeweza kuwa na maamuzi sahihi ya kutetea haki zetu sisi kama vijana.
Kwa majina mimi naitwa Ube Mnubi Jariji, lakini alimaarufu najulikana kama Fagio. Nimetokea Karatu, nimekuja leo na mimi kwenye semina ya vijana, ambayo semina hii lengo lake haswa ni kuongeza ushiriki wa vijana na wanawake katika kuwania nafasi za uongozi 2019 2020. Lakini kwa siku ya leo kilichonipendezesha zaidi ni kwamba tumechanganywa. Wako wale viongozi ambao wako madarakani, lakini tuko sisi ambao tunawania 2019 2020. Kitu hichi mimi nimekipenda sana, na mafunzo ambayo yameendeshwa nimeyafurahia sana, kwa sababu kwanza ninaamini tulikuwa na watu ambao ni TAWLA, kama mnavyoona hili bango hapa. Hawa ni watu wa TAWLA, ni wanasheria. Kwa maana kwa upande wa mambo yale haswa yanayohusu sheria, wao pia wametuelekeza, tumejifunza. Lakini kwa nini pia nafurahia semina hii? Kwa sababu tuko na wale viongozi ambao wako madarakani na wao wametupa changamoto zao, kwamba pale walipo wana changamoto gani, ili sisi ambao tunataka kwenda kuwania tujue sehemu gani ya kupita. Kama wao waliteleza, waliteleza wapi, kama walipatia, walipatia wapi, ili sisi tunapokwenda tuweke mambo yawe vizuri.
Naitwa Mase David Mbise, ni mwenyekiti wa kijiji cha Maji ya Chai, wilaya ya Arumeru, wilaya ya Arumeru ni kata ya Maji ya Chai. Haya mafunzo yametusaidia kutujengea ujasiri tofauti na jinsi ambavyo tulivyokuwa mwanzoni, yaani tumeongeza ujasiri.
Mbali na kuongeza ujasiri, ni kitu gani kingine ambacho umejifunza kupitia pia wenye viti wenzako?
Kwanza mambo ni mengi, kwanza kujiamini kwanza, vile vile na kubuni. Kubuni kwa mfano miradi.
Mimi naitwa Elena Kelele au Elena Filipo. Mafunzo ya leo nimeyapenda. Naona kama yamezidi kunipa ujasiri, kuniongezea ujasiri ambao nilikuwa ninao.
Kikubwa ambacho umekipenda kwenye mafunzo haya ni kipi?
Nimependa hii elimu maana nimejua jinsi ya kuwa jasiri hata katika uchaguzi wa mwaka kesho na jinsi ya kuwa karibu na wananchi.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.